Pastor Kanyari. Pastor Kanyari na Marion ni sijui ni Ipeila ama Marion nani. Unajua kanisa ya Kanyari si kanisa ya kuombea mtu aende mbinguni. Juzi umeona tu huyu msichana ametoka club akawekelewa pale. Kanyari akang'ang'ana, Msiri akang'ang'ana na yeye, Kanyari akadanganya anaenda kumsaidia. Kanyari akamchukua akakuwa yeye ndio wale watu wenye wanasemanga za ile wana, muda pasa ameanza kuona roho ya mtu, wao ndio sijui kuna lugha yenye wanaongeanga. Akamweka kwa madhabahu. Huyo msichana ako kwa madhabahu. Akishatoka kwa madhabahu ndio wewe tena ameenda kwa club kukunywa pombe. Pastor Kanyari si pastor. Hata mkumbuke Pastor Kanyari akianza hapa hii Soweto alikuwa amelala na wanawake wa watu, alikuwa ameanza kuharibu nyumba za watu. Sasa huyo msichana anaenda analewa, anafanya zile vitu zenye alikuwa anafanya kwa club na mwanamke mwenzake, ujui ni sijui ni mseme anaitwa, sijui ana, niseme sijui anaitwa aje, sijui ni malele, wanaitwanga malele. Sasa Kanyari bibi yake alikufa, baadaye alinde watoto wake juu ile pesa yenye anapatianga huyu msichana kila siku, alinde nayo watoto. Juzi mtoto wake amekuwa mgonjwa, Kanyari hakushughulika na yeye, lakini ameshughulika na mtu mwenye ako kwa madhabahu sahi, kesho yake ako kwa club. Huyo ni Pastor Kanyari. Saa zingine hata huyu msichana simblame. Kanyari ndiye anampatianga pesa yenye anaenda kulewa nayo pale nini, yenye anaendaga kunywa nayo kule nini kwa maklab. Ndio nasema hata hii kanisa ya Kanyari hii, wale wanawake wenye wako wote hawa waendi juu ya maombi. Kuna zile service zenye Kanyari anawafanyia. Mtu huwezi ukakuwa unafanya usherati tena unaita huyo mtu kwa kanisa, baada anafanya usherati kwa kanisa, tena anarudi nje anafanya usherati, bado tena unaenda unamchukua, unakuja kutuambia hapa ati ulimpata kwa gari, ulimpata kwa gari kama amekojolea kwa gari. Kwani Kanyari wewe unabeba sisi, unabeba watu wengine wajinga, alafu washirika wenyewe wanajiita washirika wa Kanyari. Hizi vitu zote zenye Kanyari anafanya na bado mko tu kwa hiyo kanisa. Ama hiyo kanisa si kanisa, ni content creator zenye zinafanywa kwa hiyo kanisa. Juzi tukasikia amemuita panya ya msituni, sijui ni panya ya msituni. Kidogo kidogo panya ya msituni imeshakuwa na mimba. Baada ya mimba tena Kanyari amemwambia aende utoe hiyo mimba. Ndio msichana aendelee kupiga umalaya. Akishapiga anarudi kwa kanisa. Kanyari anaanza anaomba. Washirika wanafurahia. Sasa mtu kama Kanyari hakuja kuombea wewe, utapona aje? Kanyari akikuombea badala ya kupona, wewe unaanza kwenda kufanya usherati. Juu sasa wenye wako kwa hiyo kanisa si washirika, wale ni malaya wote. Mtu mwenye anaenda kwa kanisa ya Kanyari, huyo si mshirika. Either ni mashoga ama malele. Juu mtu mwenye uko na akili timamu, huwezi ukaona vitu kama hizi zenye pasta wako anafanya kwa kanisa kama huyu Kanyari, then unafurahia Sunday. Mimi nasemanga heri wacha niende kwa haka kanisa kenye kako na watu wawili watatu, pastor aniombe. Lakini kwenda kwa kanisa ya Kanyari yenye unaenda unaona malaya ndiye amesimama mbele, yeye ndiye anakukaribisha kwa madhabahu, mpaka akafuta wale malaya wenye alikuwa amewatumia wote, wakarudi kukaa kwa bench, akarudisha malaya kwa kanini, kwa nini, kwa madhabahu. So hiyo madhabahu si ya Mungu, ijafanyiwa anointed ya nini? Ya mafuta ya Mungu. Hiyo imefanyiwa anointed ya condom. Mafuta ya condom yenye Rigathi nani huyu nani? Kanyari amefanyia nini? Amefanyia madhabahu yake. Ndio kwa sababu unapata hii makanisa usherati iko hapo juu ya nini?
Ya Kanyari ni msherati. Huyu mwanamke juzi tu karibu aharibie mwenzake kazi juu ya usherati wake na umalaya wake. Na ni mtu alikuwa anatoka sijui alikuwa anaishi sijui Kangemi ama wapi. Anaenda, alikuwa anaishi hapa Dono. Anatoka anadanganya ako Nairobi University. Kumbe anaenda Koinange huko kujiuza. Akakuja akapatana na Opande. Anataka kumlazimisha. Saa hii ndio huyu, juzi ndio huyu ameonekana mwenyewe, ameenda amelewa. Tena pasta tu mwenye ako na akili timamu ndio huyu amembeba, amemweka wapi? Hiyo pesa hata susaidia hata hawa watu wenye wajiwezi. Kanyari anangojea kitu itrend kwa mtandao. Kama ni mwanamke na ni mwanamke mzuri, anangojea. Akishaona hivi anamuita kwa kanisa. Akishamuita kwa kanisa, ni nini inafuata? Aende naye, akishaenda naye ampatie kazi kwa madhabahu. Ndio kwa sababu nasemanga heri hata huyu mwenye anapiganga gitaa. Wewe anapiganga gitaa huyu. Heri huyu mwenye anapiganga gitaa. Huyu komanda mwenye anajitanga komanda. Heri huyo. Juu usherati kama hii hawezi kukubali kwa kanisa yake. Kanyari, mimi nasema Kanyari, hiyo vitu yenye unaendelea, siku moja hiyo kanisa yako itakuja kuchomwa. Siku moja na yenye watakuja kuchoma na hao tu wanaume wenye mabibi zao wanaenda kwa hiyo kanisa. Ndio hiyo siku tutajua hiyo mafuta yako yenye unasemanga mafuta umepakwa upako na Mungu. Labda umepakwa damu ya Marion ya mwezi. Hiyo ndio upako yenye umepakwa na Marion. Mwisho wa mwezi ikifika monthly period, hiyo ndio upako yenye anakupaka. Ndio kwa sababu hata akienda kulewa hauna shida, unamkaribisha. Hao wenye wameko kwa hiyo kanisa kama wamekuja Churchill Show. Hiyo ni Churchill Show ya Marion Nepei na nani? Na Kanyari. Najua mimi na believing saa zingine mimi Mungu wako, lakini mimi mwenyewe sijai muona. Lakini kama Mungu wako angekuwa anaona hizi vitu kama hizi za Kanyari anafanya, sasa hii Kanyari angekuwa ameshachoma kitambo. Kanyari anajifanya anasaidia wasichana, lakini vitu zingine, msichana kama huyu kama anafanya vitu kama hivi, fukuza atoka aende. Kama uko serious, fukuza atoka aende. Yeye ni mtu amezoea raha, amezoea kutembea uchi. Hiyo ndio maisha amezoea. Lakini unaleta kwa kanisa kufanya na hivi vipindi. Mimi nasema naambia Kanyari, Kanyari upende usipende, we jina yako kwa wale mapasta wenye wanafaa waende wachomwe. Hata sasa Mungu akikuja, we ndio wa kwanza kwa usharati tu. Vitu zingine zilikuwa kwa Biblia na ndio tena ziko kwa Biblia na tena ndio zenye unaona TV na macho. Sasa nashindwa Kanyari anasomanga Biblia gani? Aonange hapo ndani. Sasa hii ukienda Sunday, tena huyu msichana sako naye kwa kanisa saa hii. Sako naye kwa kanisa. Ndugu yake akapo Masimba. Pia yeye ukienda kwa kanisa yake unampata na wasichana wamevaa vitu zingine hapa, ati ndio wako kwa madhabahu. Anaitwaga sijui nani Mwangi. Marion Nepei, wewe wacha nikuambie. Wewe hata wakupatie bind mzima ya maji ukunywe, hakuna siku utaacha pombe. Hata wakupatie soda kredi moja, hakuna siku utaacha umalaya. Na hakuna siku utaacha kutembea bila suruali. Na Rigathi na nani? Na Kanyari. Hizo ndio vitu za Kanyari. Hizo ndio vitu za Kanyari. Kanyari anapenda vitu kama hizo. Zikitrend kwa mitandao anachukua mbio. Kama unaona ule mrasha mwenye alikula mama hapa akafagia fagia. Kanyari alichagua wanawake wangapi? Wawili. Akaangalia hapo. Aliwaita wapi? Kwa kanisa yake. Akawapatia 50,000 50,000. Baadaye kitu alifanya nini? Akawatumia. Saa hii wako hapo, hataki kuwaonyesha wako kwa hiyo kanisa.
Kanyari si mtu, si pastor. Mimi nawaambia Kanyari si pastor. Kanyari ni comedian. Kanyari ni content creator. Na alishapata content creator mwenzake. Wanafanya naye kazi. Wale wenye mnaona wamejaa kwa hiyo kanisa, wale wamekuja kuwatch movie ya Kanyari, content za Kanyari. Hao si washirika. Wale wamekuja kuwatch. Iko tu kama Afro. Anatangaza, watu wanawatch. So ile si kanisa. Nani ametoka pale akasema Kanyari aliniombea nikafanikiwa? Kama si kulala na mabibi za watu. Wengine akiwachukua kama wakina Marion Nepei wakifanya umalaya kwa kanisa. Sasa hiyo ujua hata kama huyo msichana ako na ukimwi. Kama juzi ndiye anapatikana kwa klabu. Tena Kanyari anaenda kumchukua. Surely pastor mwenye ako na akili yenye unasema huyu ni pastor, anaenda anamchukua anamweka kwa gari. Tena kimsichana kenyewe kinakuja kupatia kuomba msamaha kwa mtandao. Unatuomba sisi msamaha, unatuomba sisi msamaha, sisi ni wazazi wako. Omba Kanyari msamaha. Naomba mama yako msamaha mwenye alikuzaa. Uliletea nini Opande, uliletea Opande shida sana. Kama watu wangeongea, Opande angekuwa amechukuliwa hatua, lakini umalaya yako ndio ilifanya. Juu unatoka kujiuza Nairobi, Nairobi nini hapo nini Koinange, unakuja tena kuanza kusumbuana na wanaume kwa club. Juu wewe uko na shape. Shape gani? Na umejipaka tu nini? Umejipaka tu hizi manini makemiko. Hao ningekuwa tu wanaume tu, wangekuwa tu wanaume wa akili. Wanasichana kama hao, wao ni wa kumwagia asidi. Hao ndio wale watu wa kumwagia asidi. Ndio siku kingine wasijaribu vitu kama huyu Marion Nepei huyu. Haki apatane na mwazimu. Angoje tu ameenda tu kwa hiyo club vile anaenda, Kanyari amesimamisha pale V8 yake. Ameenda kwa club na kumwagia acid. So mimi naambia Wakenya, vitu zingine hao mapasta wanakujanga kutudanganya sisi, alafu watu wenye wamekuja kukuwa na shida wengi, wenye wanapenda miujiza ni hawa tu wanawake tu wenye watu wamezaa hawa. Ndio wanapenda miujiza. Ndio kwa sababu unapata anaenda kwa Kanyari, anaenda anataka apate ati miujiza, na Kanyari mwenyewe ndio huyo amechukua mtu anakunywa pombe 24/7. Amemweka kwa kanisa. So badala ya kupata hiyo miujiza, unapata ile nyota ya kwenda kukunywa pombe na kufanya umalaya kama Marion Nepei. Kanyari si pastor. Kanyari anapanda mbegu. Panda mbegu. Hiyo ndio kitu anafanya. Akuone kwa mtandao akuja apande na wewe mbegu. Ukipendeza sana akuchukua kudanganya wewe ni bibi yake. Mbona bibi yake mwenyewe wakakosana na akakufa? Kumbe kwa watu wake wote wenye wako kwa kanisa amehakikisha amemaliza nao, ndiye anakuja kuleta mtu tena bado kwa kanisa, anatoka kwa madhabahu ndio yeye ako kwa club, akishatoka tena kwa club ndio yeye tena wanakuja wanaombana msamaha, anarudi kwa hiyo kanisa. Hiyo ni kanisa kweli? Hiyo ni kanisa ya Kanyari? Mnasema kanisa ya Kanyari, hiyo ni kanisa? Alafu napata watu wanaacha hizi kanisa ndogo ndogo, wanakimbilia hizi kanisa kuu, wanakimbilia hizi kanisa zingine, wanaona hizo ndio watapata miujiza. Na makanisa ndogo ziko. Wewe unakimbia unaenda ati Kanyari akuombee. Na Kanyari yeye anangojea mtu atrend kwa mtandao. Aone huyu mtu ana trend. Na ajue tabia yake ni gani. Kama tabia yako ni mbaya kama ya Marion, anakuita mbio uende akusaidie. Kama unaweza chukua mtu kama huyo mweke kwa madhabahu, then at the same time kesho yake mnatoka naye unampeleka kwa club. Tena wewe ndio wa kwanza kukuja kuanza kutangaza kwa mitandao ati Marion alitoka kwa club akiwa amelewa. Na wewe ndio umekuwa na yeye. Wewe ndio ulienda kumpatia hiyo pombe. Kuna wakati ukasema unampatianga 3000 ya kulewa. Which means hiyo si kanisa. Wale watu wenye mnaona kwa hiyo kanisa wale wamekuja kuona nini? Wamekuja kuona Churchill Show ya Kanyari na Marion Nepei. Hiyo si kanisa. Hata wewe kama ni mwanaume ukisikia bibi yako ameenda kwa hiyo kanisa, akirudi akikwambia ameenda kwa hiyo kanisa ya Kanyari, kitu unafanya, akuja apate kwa mlango kama umeweka vitu, umwambie ndio uishi na Kanyari. Saa hii kwa watu wenye wanafaa kuhesabiwa wako na wanawake na wako na history ni Kanyari. Hata wacha kukudenja mwenye wanasema Kanyari peke yake. Wale watu wenye wako pale kwa kanisa wote. Kwani kuna siku umeona pale mshosho kwa hiyo kanisa ya Kanyari? Mama tu mwenye amepita miaka, mmemshai muona pale?
Kama si hao wasichana tu wadogo wadogo wenye Kanyari anaona kwa mitandao anawaita, anaona huyo mtoto anaita, akiona huyu anaita, akiona huyu anaita, anawapatia pesa, baadaye anakuja anatumia, alafu anakuja kusema kwa madhabahu ati yeye anasae, ati amepakwa upako. Upako gani? Upako gani yenye Kanyari amepakwa yenye anafaa atuambie hii vitu yenye anafanya na Marion, akienda kulewa anarudi na yeye kwa kanisa. Leo Sunday ako na yeye kwa kanisa. Kuanzia kesho msichana amewekwa off, ende waanze kunywa pombe. William Samoei Ruto, hizi ndio makanisa zenye za ile unafanyaga hizi vitu zenye unafanyanga huku kwa watu wengine. Hizi ndio makanisa za kwanza zinafanya zikuwe zinabomolewa, zinachomwa. Asante.